Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Kupitia Insta story ya nguli wetu wa mziki wa Bongo Flava, si mwingine ni Diamond Platnumz, ameamua kumpa maua yake rais wa mabunge duniani. So rais wa mabunge duniani Tulia Ackson pia ni spika wa bunge la Tanzania. So Diamond Platnumz ameandika mambo mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwasihi watu wa Mbeya waweze kumchagua kwa mara nyingine tena Tulia Ackson kutokana na videos ambazo zimekuwa zikisambaa katika mtandao wa kijamii, hasa katika mtandao wa Instagram, zikimuonesha Tulia Ackson akijibu maswali ya wabunge wakiwa wanamuuliza katika mkutano ambao ulifanyika weekend hii pale Uswizi. So Tulia Ackson aliweza kufunguka mambo mengi sana alipoulizwa swali kuwa kwa nini alienda kutana na rais wa Urusi Vladimir Putin badala ya kutana na rais wa Ukraine Zelensky. So aliweza kujibu kwa ufasaha sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pia aliweza kushare hiyo video ikimuonesha akijibu maswali hayo ambayo aliulizwa na mmoja mbunge ambaye anatokea katika nchi ya Australia. So Diamond Platnumz ameamua kuandika maneno haya hapa. Ameanza kuandika hivi na nukuu: Wanambeya mnatakiwa mtembee kifua mbele sana kuwa mlichagua jembe. Tulia Ackson ni jembe ambalo kama hamjui kila mkoa unatamani Tulia Ackson angekuwa mbunge wao. Picha linaanza, yeye ndiyo rais wa mabunge yote duniani, yaani wazungu, Waarabu, Wahindi, wa China, wabunge wote unawajua wewe duniani, yeye ndiyo rais wao. Tusikubali tulipoteze hili jembe. So ameandika hayo maneno Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa si watu wa Mbeya waweze kumchagua Tulia Ackson. Kama unavyojua Tulia Ackson licha ya kuwa ni rais wa mabunge yote duniani, lakini pia ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alianza rasmi kuingia katika ubunge mnamo mwaka 2020 alivyochaguliwa na chama cha CCM kugombea katika jiji la Mbeya kama mbunge ambaye anawakilisha chama cha CCM, na akafanikiwa kumtoa aliyekuwepo mbunge wa jimbo hile ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Joseph Mbilinyi, jina maarufu anaitwa Sugu. So Sugu aliweza kutoka katika kinyang'anyiro hicho cha mwaka 2020 ambapo walishindana pamoja na Tulia Ackson. So kama mwana KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama bado ni mara yako ya kwanza unatembelea channel yetu hii ya KOA TV. Lakini kama umependezwa na hii video unaweza ukalike, ukashare, pia ukacomment sehemu ya comment section. Ciao, see you at the next time.